Unakwenda lakini majambo pia yanaenda. Kama tulivyokuambia, usiku wa leo upo na watu mashuhuri na viongozi mbalimbali wa kiserikali. Na hapa kushoto kwangu tupo na Adolfina Chatu, ni afisa utamaduni wilaya ya Kigamboni. Karibu sana.
Asante.
Naona una furaha japokuwa muda umeenda, lakini bado una furaha na bashasha, hata usingizi hauna.
Yes, unajua sanaa ni burudani.
Ehe.
Yes.
Afisa utamaduni, upo kwenye jambo kubwa ambalo limeandaliwa na Captain Temba kupitia bendi yake ya Funga Kazi Modern Taarabu. Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia furaha, lakini pia naona wasanii wa Kigamboni wanapotamani kuwa na afisa utamaduni pamoja kwenye majambo kama haya, basi ujue kuna hali ya ushirikiano baina ya ofisi za mkurugenzi kwa maana ya serikali pamoja na wasanii wetu.
Mheshimiwa afisa utamaduni, tupo na jambo la kwanza ambalo ni usiku wa kutamba na tuzo. Wasanii wamekuja na tuzo zao. Hili pia unalizungumzia vipi?
Kwanza tukio hili limetoa motisha kubwa sana kwa wale ambao wamepata tuzo, lakini kwa wasanii ambao hawajapata tuzo za Kigamboni itawaboost, itawainua, itawafanya watamani na wao mwakani wafanye vizuri, kwa sababu tuzo za Kigamboni hazijaishia mwaka huu tu. Utakuwa ni utaratibu endelevu kila mwaka. Kwa wale ambao hawajapata mwaka huu watatamani. Kwa hiyo tunaona tukio hili linaendelea kuongeza hali ya jitihada zaidi kwa wasanii wetu wa Kigamboni.
Afisa utamaduni, kumekuwa kidogo na upande mwingine wa malalamiko kwamba waigizaji wanashindwa sometimes kufanya kazi zao bora, kuzitoa katika hali ambayo wanataka wao kwa kukwamisha na upande wa location. Hili kwa upande wako wilaya yako Kigamboni, umejipanga vipi kuwasaidia wasanii wako wanapohitaji majengo au sehemu yoyote ya kushutia, uweze kuwasaidia kwa haraka waweze kupata maeneo hayo, waweze kuzipata location hizo ili waweze kufanya kazi zenye ubora zinazoendana na uhalisia wa hadithi ambazo wanaziandika?
Kwanza mimi niwatoe hofu tu wasanii wa Kigamboni na wasanii wote kwa ujumla. Unajua sasa hivi serikali inasisitiza sana mambo ya utalii na mambo ya kushirikiana na wadau mbalimbali katika mambo ya maendeleo. Kwa hiyo msanii anapokuja kushuti kwenye location ya Kigamboni, si tunaamini kwamba anaitangaza Kigamboni. Kwa hiyo tunaamini tutapata wageni wengi, wawekezaji, wafanyabiashara, na Kigamboni inaweza ikaongeza mapato, kwa sababu chochote kinachofanyika ni mapato. Kwa hiyo mimi nafikiri hakutokuwa na urasimu juu ya jambo hili. Nawakaribisha, ofisi ziko wazi. Atakaye kwama kwa chochote nitatoa support.
Mheshimiwa afisa utamaduni wilaya Kigamboni anasema kwa yoyote yule ambaye anataka kuandaa kazi yake na kutumia location za Kigamboni, milango iko wazi, na kama atakwama afike ofisi za afisa utamaduni Kigamboni, atasaidiwa na kila kitu kitaweza kukaa sawa. Mheshimiwa Adolfina Chatu, tunaenda sasa pia kwenye sehemu ya pili ambayo ni uzinduzi wa nyimbo ya Mjini Haujulikani. Unaweza ukapata hisia yoyote juu ya wimbo huu?
Naweza nikapata hisia kwamba ujue mjini usipojishughulisha na chochote huwezi kujulikana. Na chochote sio kwa maana ya vile vitu ambavyo vile vitu halali. Ujishughulishe kwa vile vitu ambavyo ni halali, lazima utajulikana tu. Kwa hiyo hisia zangu ni kwamba kama usemi wa mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kazi iendelee. Tunaamini tukiendeleza huu msemo wa kazi iendelee, tukafanya kazi, lazima mjini tutajulikana tu. Lazima mjini tutaonekana tu. Lazima watajua. Kwa mfano sasa hivi Kigamboni ilikuwa kimya. Kigamboni ilikuwa kama bubu, Kigamboni ilinyamaza. Lakini sasa hivi Kigamboni inakuwa. Kigamboni sasa hivi inaongea, inajitangaza.
Unaweza ukaona hapa kwenye hii event tu wamekuja watu kutoka wilaya mbalimbali, lakini event tulioifanya ya tuzo mpaka mheshimiwa waziri wetu alikuja. Kwa hiyo ni Kigamboni sasa inaongea, inajitangaza. Kwa sisi mjini Kigamboni lazima tuonekane,
Na Kigamboni mjini lazima mjulikane.
lazima tujulikane kwamba tupo na tupo jijini Dar es Salaam.
Mheshimiwa afisa utamaduni, unaipongeza vipi bendi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Captain Temba, Mchaga wa kwanza kuimba taarabu, na bendi yake ambayo inaenda kwa jina la Funga Kazi Modern Taarabu kwa kuweza kuandaa matukio makubwa haya mawili?
Kwanza Funga Kazi Modern Taarabu kwa sisi Kigamboni ni kitu ambacho tunajivunia nacho. Jue kuendesha bendi sio kitu rahisi. Captain Temba ni kijana mdogo, amethubutu kuendesha bendi kwa Kigamboni. Mimi nampongeza kwanza. Captain Temba ndo msanii ambaye amepata Kigamboni Award kwa upande wa taarabu. Kwa hiyo hatukukosea wala wananchi waliompigia kura hawakukosea, ni mtu sahihi. Kwa mimi nawapongeza sana na nitashirikiana nao, naahidi nitashirikiana nao kwenye matukio yao, lakini pia kwenye matukio ya kiserikali lazima washiriki.
Mheshimiwa, tunashukuru kwa muda wako, ila kama neno la mwisho kwa wadau mbalimbali wa sanaa na utamaduni wilaya Kigamboni pamoja na Tanzania, kama neno la kuambia, karibu. Yani kama anamaanisha kama yani kama una chochote cha kuzungumza kwa wadau mbalimbali wa sanaa au kwa Kigamboni, kwa wito, kwa nini chochote, hiyo ndo maana yangu.
Mimi ninachoweza kuzungumza ama wito na uweza kutoa kwa wadau wa sanaa au wasanii wa Kigamboni, lakini ni taifa kwa ujumla. Sasa hivi tuna wimbi kubwa sana la mmomonyoko wa maadili. Kwa sisi tunawategemea sana wasanii wanapokuwa majukwaani watusaidie kuelimisha jamii, sababu tunajua kazi ya sanaa kuelimisha, kuburudisha, kusisimua. Kwa hiyo wasibaki tu kwenye kuburudisha tu na kusisimua watu, watusaidie kuelimisha jamii kuhusiana na swala la mmomonyoko wa maadili. Kuna unyanyasaji wa kijinsia, kuna matukio mbalimbali, kuna vitu vinaendelea kwenye jamii yetu. Sisi tunatamani jamii yetu ya Kigamboni iendeleze maadili ya Mtanzania kama ilivyokuwa huko awali. Tunatamani wasanii watusaidie hata kupita mashuleni kwetu kwenye vipindi maalumu vya michezo na utamaduni, watusaidie kuelimisha hawa watoto wetu kuhusiana na maadili. Lakini hata nyimbo zao au sanaa zao za uigizaji wanazozifanya basi zitusaidie kuelimisha na sio kupotosha jamii.
Mheshimiwa afisa utamaduni, tunashukuru sana kwa muda wako, tunashukuru sana kwa timu yako, tukupongeze sana katika majukumu yako, na Mwenyezi Mungu akubariki uweze kupanda vyeo na kupanda vyeo na kupanda vyeo. Kesho na kesho kutwa tusikie umekuwa mtu mkubwa kwenye nchi hii.
Asante sana, napokea baraka zako.
Tulikuwa na Mheshimiwa Dolphina Tatu ambaye ni afisa utamaduni wilaya Kigamboni, na sisi tunasema kwamba hii ni Star Extension Media Pro, bado tupo sana kwenye matukio mbalimbali.
Mimi naitwa Dolphina Mohamed, ni afisa utamaduni wa manispaa ya Kigamboni. Unatazama Star Media Pro. Usiache kusubscribe na kulike media yetu.